Je, ulisikiliza JamboKenya?
Nataka niseme hivi, na ndipo nilisema kwangu mimi na nikasema huu ni wakati mgumu kwetu sisi wote, na nikasema yastahili sisi kama binadamu, kama Wakenya, lakini kama binadamu tuwe na huruma kwa wenzetu ambao wako katika shida hii. Na ni malandlords wengi wameamkia na wamechukua hatua ya kusema twajua kwamba wenzetu wako na shida, na wamesema sisi hatufukuzi mtu kwa manyumba zetu kwa sababu tunajua yale ambayo yako mbele yetu. Na wamefanya kwa sababu hii ni mali ya wenyewe, sio mali ya serikali, ni mali ya wenyewe. Alright? So sisi tumeplead ya kwamba tafadhalini tuwe watu ambao wana huruma kwa wenzao, na tuchukue nafasi hii ya kujionyesha ya kwamba kweli sisi ni wana wa Mungu, ya kwamba tuko na hiyo utu na hiyo huruma kwa wenzetu wakati huu mgumu. Lakini hatuwezi tukaweka sheria kwa sababu twasema hii ni mali ya wenyewe. Sisi kama serikali twafanya yale ambayo tunaweza kufanya. For example, nimesema ya, kwa ile idara ambazo ni za serikali, nimeambia watu ya Kenya Power, hakuna mtu yeyote atakatiwa stima yake wakati huu. Hiyo naweza kufanya kwa sababu hizi ni idara za serikali. Naweza kuambia na nimewaambia, msiwahi kukata stima, msiwahi kukata maji kwa nyumba za watu wakati huu. Na hiyo mimi kama rais naweza kusema kwa sababu hizi ni idara za serikali. Lakini ikija ni mambo ya watu binafsi, naweza tu ni kuombe ya vile tunawaona Wakenya wengi wakijitokeza ya kutoa msaada kwa wenzao ambao wamewakaribia, kutoa vyakula, kutoa hizi masks, kutoa mambo kama hayo, ni kujitolea kusaidia. Ndio nilisema hata nyinyi wenye manyumba, mwenye kukodesha, tafadhalini wenzangu, ya Mwenyezi Mungu ametufundisha sisi wote tuwe watu wa huruma kwa wenzetu, eh? Na hakuna wakati kama huu wa kuonesha hiyo huruma na hiyo understanding kwa wenzako.